Mtazamaji wa Aletius Diocles TV, ni katika kijiji cha Chanyangabwa na katika kata ya Songambele. Ni wakati ambapo tupo katika mkutano wa serikali ya kijiji. Ni mkutano wa hadhara kama ambavyo unajaribu kuona mazingira mbalimbali. Nikukaribishe sasa uweze kujiunga pamoja nasi katika matangazo haya mbashara, ambapo wananchi wa kijiji cha Nyangabwa hapo katika mkutano. Kama ambavyo naangalia, hiyo ni jengo la ofisi ambalo halijakamilika, wapo wanaendelea na ujenzi kwa maana ya kufanya finishing. Lakini pia kama ambavyo unaona, na ule ni mlima kama unavyoweza kutazama kwa sasa, na nikupeleke sasa uweze kutazama kile kinachoendelea katika mkutano huu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Karibu sana katika mkutano wa wananchi kama ambavyo unatazama kwa sasa. Karibu.
Maji yetu ni asili. Sawa sawa. Mita 60. Nilipita kule kuna watu wamepanda migomba. Magimbi pale maji yanatiririka. Sikia anaenda kupanda magimbi pale. Amwagilie, sio utaratibu. Na utashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Sawa sawa jamani? Sawa? Kwa issue ya mgogoro wa ardhi, serikali ya kijiji, wapo wazee wa zamani wanaojua mipaka, mnakaa nao. Mkishindwa kuna mabaraza yetu haya. Sawa sawa? Haki ya wananchi irudi, isitokee sasa eneo la kijiji la wananchi wote anamiliki mtu kwa masilahi yake binafsi. Hicho kitu hakipo. Yaani hicho kitu hakipo. Yaani kuanzia leo kama unalima ujue kabisa uko salama. Sababu atakaposhindwa sasa utafuata sheria, ule utaratibu wote utafuatwa na utashughulikiwa. Sawa sawa jamani. Chanyangabwa hoi. Mlige. Somo kameingia ingia au kameingia ingia? Jamani, tukifata sheria za nchi daima utakuwa salama. Chanyangabwa hoi. Asanteni sana. Mwenye hoja kwamba kuna mgogoro nini? Karibu.
Naomba utusaidie. Vijana wetu wengi tunashangaa kwamba wanakuwa vijiweni au wanafanya shughuli nyingine mbalimbali kwa sababu ya kutokuwa na mashamba ya kutosha. Baba alipopata eneo akaanza kuwagawia watoto wake, ukashangaa kwamba amebaki na sehemu ndogo. Kila watoto robo eka au sehemu ambayo haimtoshi yeye na familia yake kwa ajili ya chakula. Nakumbuka katika kipindi kilichopita, katika miaka iliyopita, tulipokuwa bado watu milioni 9, huyo baba yetu aliyokuwa katika uongozi sivyo wapi huko na sehemu nyingine vijiji ambavyo walikuwa wanabaini watu ambao wako katika mazingira ya kufanana, basi wanawahamisha watu wanapeleka katika mazingira mengine. Tanzania ni kubwa. Hivyo naomba katika jambo hili mliangalie, mtupelekee hiyo hoja ili kwamba watoto wetu, vijana wetu wasibaki vijiweni, waende wakawapanulie mashamba maeneo mahali yalipo. Namaliza.
Tokea mtu mmoja pale Kitwe, tulikuwa kwenye mkutano wa hadhara kama hivi hivi na mkuu wa wilaya. Shinyanga ni tambarare, watu wanalima, wanafanya shughuli zote. Kwa hiyo nilichokigundua kwenye hili ni kwamba kwenye hiyo ya kusema sijui watoto wanakosa ardhi, mtoto mpe nini? Elimu. Sawa sawa. Mtoto mpe mzee nani Nzola? Mtoto mpe nini? Elimu. Ukimpa elimu hata kudai urithi. Mimi sina urithi kwa babangu. Sawa sawa. Hebu tutoe elimu. Elimu sasa ni kuhakikisha watoto wetu hao wanafaulu. Tuwatue hii mizigo ya kubeba maji, wawe na mzigo wa kusoma. Tuwatengenezee mazingira, wakisoma wewe pia watakusaidia, watakuinua kwenye ukosefu wa nini? Wa ardhi. Kubwa iliyobaki imeshapangiwa matumizi. Sawa sawa. Ardhi ya Tanzania yote imepangiwa matumizi. Hawezi kutokea hata siku moja kwamba umechukuliwa Chanyangabwa umepelekwa kwenda kulima kule juu. Hicho kitu hapana. Watoto tuwape elimu, tuwatengenezee mazingira ambayo ni bora. Wakiwa na mazingira bora watasoma. Mazingira bora ni kuhakikisha wanapata maji safi na salama. Sawa sawa. Asante.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyowahi kusema, naitwa Diana. Na napenda kuitumia hilo. Naitwa Diana, ni mhifadhi misitu. Kutoa elimu juu ya mambo ya misitu pamoja na miti. Sema.
Misitu Kyerwa hakuna msitu, ila kuna miti. Kwa hiyo tunasimamia pia miti. Elimu ya kwanza ni kusisitiza wananchi kupanda miti kwa sababu ya kuwepo kwa ukame na changamoto hiyo tunayosema ya kutoka sijui maji yamepungua, ni kwa sababu mlima saizi mweupe si ule pale, lakini inaonekana kulikuwa na miti. Imeenda wapi? Ngeza kutafutana hapa hatutasema kwa sababu waliokata wajomba zetu, shemeji, watoto na nini, na hatutawataja. Yaani hata tuwekee kamba shingoni hamtawataja. Kulalamika. Sisi huwa tunatatua, yani wananchi huwa tunaangalia matokeo, ila chanzo hatuangalii. Umeelewana hapo? Tunaangalia matokeo na sio chanzo. Kwa hiyo nasisitiza, na ndio jukumu langu Kyerwa, kusisitiza sababu zake, lakini kwenye ajenda zake pia habari za kupanda miti wala sio issue. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja kwenye shamba lako tunasema hatupandi kila mti kila sehemu, na hatupandi kila sehemu kila mti, kwamba hatutakuzuia kuwa na shamba la migomba au shamba la mahindi, lakini kwenye shamba lako la heka 2 za mahindi weka miti 20. Ile miumla utakatia matawi, mbuzi watakula nyumbani, lakini utakata kuni. Sawa? Tunasema tunatakiwa kutumia nishati safi. Ni kweli hatujafika sana kwa 100%, lakini wakati nchi inapambana wananchi wapate nishati safi, na sisi tu tunapambana namna ya kujitoa kwenye nishati chafu, hasa mkaa. Hasa nini? Tunaukataa mkaa kwa sababu ukichoma unachoma kila mti, unachoma kila nyasi, unachoma mazingira yote, unachoma wadudu, unachoma kila kitu. Lakini pia una madhara ya kiafya na una uchafuzi wa mazingira na unaleta ukame. Umeelewana hapo? Kwa hiyo niwasisitize wananchi kupanda miti. Uzuri, Mheshimiwa Diwani ni shahidi. Mimi au taasisi yangu ndio taasisi pekee duniani. Nimesemaje? Taasisi pekee duniani inayogawa huduma zake bure. Kwa maana ya kwamba tunaleta miti, miche, tunapanda mbegu, baadaye tunawaletea wananchi wanapanda bure. Yaani unachotakiwa ni kuwa na eneo, kuandika barua kwamba nataka miche, unakuja kwenye kitaru, unapakia, unachimba mashimo, unapanda, na ukivuna unavuna mwenyewe na faida unapata mwenyewe. Taasisi yetu haipati hata shilingi moja. Ampigi hata makofi. Lakini mtu pekee Songa Mbele pekee ni mheshimiwa diwani ndo alichukua miche kwangu. Wengine hamna hata moja. Hamna taarifa kwamba miche ipandwe wakati wa mvua. Tumeelewana eh? Nikikupa miche mwezi wa 3 utaniambia ilikufa. Na mnaniambiaga miti ng'ombe walikula. Ila ng'ombe walikula miti kwenye shamba la maharage na maharage miti. Na moto unachoma miti, mahindi yanabaki kwenye shamba lile lile. Na maajabu yaliyoko Kyerwa na mnayapokea kama yalivyo. Tumeelewana hapo? Serikali ya kijiji tumeelewana? TFS inagawa miche bure Tanzania nzima. Mimi mwaka juzi nimepanda miche 80,000 nimegawa bure. Mwaka huu ni 60,000 nimegawa, sasa hivi na miche 10,000 tu kwenye kitabu. Kitu cha kwanza. Cha pili, nasisitiza uhifadhi wa mazingira kwenye milima. Naomba tupande miti kwenye milima. Naomba tuhifadhi milima. Kitu kingine, elimu ya vijana kujihusisha na uhalifu au uharibifu wa mazingira. Uhalifu sasa ni lakini ndo amefanya kosa. Tutamkamata nani? Tutamkamata wewe mama nyumbani? Tutamkamata mwenye kosa, mwenye kuni, mtoto wa miaka 10. Kwa hiyo vijana mnahusika kwenye uharibifu wa mazingira. Tukiwaambia mnasema hatujawahi kukata mti, lakini una gunia 3 kwa za mkaa kwenye pikipiki. Wananiambia mimi sijui, nimetumwa, sijui nimefanyaje. Akina mama, uchomaji wa mkaa mnasema hamuhusiki, lakini mnauza mkaa, ni mamalishe, mnakaanga samaki, mnakaanga mandazi, bagia, sijui nini. Ukisema kama hapa wewe bibi unahusika kwenye uharibifu wa mazingira, utaambiwa sijui hata poli liko wapi. Ni kweli hujui. Je, huhusiki? Elewana eh? Aha. Uchomaji moto. Mchomi moto? Mnachoma eh?
Wote na kina mama.
Na mnalalamika hakuna maji. Tutaenda hivyo hivyo. Tuseme majani yanajichoma yenyewe. Na yenyewe tunaipokea hiyo. Majani yanajichoma yenyewe wakati unaandaa shamba.
Ah, sawa, kumbe anajichoma yenyewe. Basi mwa mnazima moto ule majani yaliyojichoma yenyewe wakati mnaandaa shamba. Hapo sawa? Sawa? Haya, sawa. Ujumbe umefika uzuri. Utafika kwa staili zote. Yaani mimi namba 14 ya mwaka 2002 inasema hivi: kusafirisha, kuvuna, kuchakata, kumiliki, kutunza, kusaidia uharifu au uharibifu wa mazingira ni kosa.
Mpenzi mtazamaji wa Aletius Diocles TV, kama ambavyo unazidi kutazama ni katika mkutano wa kijiji cha Chanyangabwa, na hawa ni wakina mama ambao wamefika katika mkutano huu. Hebu endelea kutazama na kusikiliza kile kinachoendelea kupitia Aletius Diocles TV online, kupitia mtandao wako wa YouTube. Endelea kutazama, usiache kutazama, licha ya kwamba hali ya hewa ya sasa kuna mawingu yanayoashiria uwepo wa mvua kama ambavyo unaweza kuona katika kamera zetu huko juu, lakini nikusii uendelee kutazama na kusikiliza kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika mkutano huu.
Bora hata Uganda. Yaani mfanyabiashara mjasiriamali wa Kitanzania wa Chanyangabwa aliyenufaika kwa kutoa mali Rwanda. Kikubwa sana wale wa samaki sasa tuwaongelee kinachotokea kule. Hiyo ndo faida pekee. Wale wa samaki tunajua? Hiyo ndo faida pekee tunatoa Rwanda. Lakini mali sitaweza kujigawa.